Nimonia au kichomi ni maambukizo makali ya mapafu. Kwa watu wengine, maambukizo hayo yanaweza kuwa mabaya zaidi, haswa kwa wazee na wale walio na shida ya kupumua kutokana na maradhi mengine. Ugonjwa wa COVID-19 unaweza kuenea kwenye mapafu na kusababisha homa ya mapafu. Wakati watu wengi wanapona, wengine hupata homa ya mapafu ambayo haiendani vizuri na matibabu. Je, kuna uhusiano kati ya nimonia ya kawaida na kirusi cha corona?
Sasa kuna nimonia za aina nyingi, nimonia za virus, virusi, nimonia za bakteria, nimonia za kemikali ambazo mtu akiwa kwenye mahali kwa mfano kumechomeka ama kumemwagika madawa akavuta ile pumzi ikaumiza mapafu. Hiyo ni nimonia tofauti. Nimonia ya COVID haswa ni nimonia ambayo imeletwa kwa sababu ya athari na uambukizaji wa virusi wa COVID-19. Mgonjwa kama huyo, vipimo vyake vya damu, vipimo vyake vya mapafu, vipimo vyake vya picha za CT scan na X-ray zina tofauti na nimonia tunazozijua sisi. Kwa hivyo nimonia ni jina kubwa, lakini ndani yake kuna nimonia tofauti tofauti, na mojawapo ambao sasa tulionao sana ni ya COVID-19.
Kulingana na wataalamu, mtu anaweza kupata nimonia kama shida ya maambukizo ya virusi kama vile COVID-19 au mafua au hata homa ya kawaida, lakini bakteria, kuvu na vijidudu vingine pia vinaweza kuisababisha.
Kwa sasa tunasikia watu wetu wa hapa hapa Kenya wakisema, mimi pia sisikii ladha hii, sisikii harufu hii, nimepika nikaunguza chakula bila kusikia. Hizo ni kwa sababu wengi sasa wanapata hiyo kwa sababu ya wagonjwa wote waliopata ugonjwa huu ni wengi, kwa hivyo asilimia ni ile ile, lakini idadi ya wagonjwa imekuwa zaidi. Kwa hivyo tunasikia alama kama hizi. Mbali na hayo, sasa hivi tumepata pia wagonjwa ambao wanakuja na ugonjwa wa corona kwa alama tofauti ama kwa njia tofauti. Inamaanisha mwanzo kwa wanakuja kifua kinauma, homa, koo kukohoa, kikohozi, lakini sasa tunapata wengine wanakuja na baridi ambao ni stroke, ama wanakuja na mshtuko wa moyo, heart attack, ama wanakuja na tumbo kuuma ama kuendesha.
Huku taifa la Kenya likikabiliwa na wimbi la pili la maambukizo ya virusi vya corona, kinachotia wasiwasi hata hivyo ni idadi kubwa ya wagonjwa wanaolazwa hospitalini, wakati vituo vya afya vikilemewa na mzigo wa wagonjwa.
Baada kama one week hivi nikaona sasa sina hisia ya kunusa kitu. Sasa wakati hiyo imeenda, nikasema hapana, hii si katika mojawapo ya symptoms za dengue. Alafu wakati huo kidogo pia popo pumzi kidogo zinaanza kuwa shida kupumua. Nikarudi tena hospitali, nikapigwa picha, nikapimwa na damu, ikaonekana kuna infection ya virusi na nikaambiwa hii ni dalili ya COVID.
Msisitizo ukiwa ni ule ule wa kinga ni bora kuliko tiba.
Mwili unahitaji upumzike ili uweze kupigana na magonjwa. Mwili unahitaji vyakula vya rutuba na vyakula vya afya na matunda na mboga na maji ya kutosha ili mwili uwe na katika siha njema kuliko mtu akiwa hajakula vizuri, machovu sana na kinga ya mwili iwe iko chini.